Obvious mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunafahamu matokeo ya kwanza ya Kagera hawajakuwa na matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza wamefungwa nyumbani kwao na JKT Tanzania. Baada ya hapo wakatoka away kwenda kupata sare na Gwambina. Kwa hiyo bado hawajapata ushindi wa kwanza. Kwa hiyo wanarudi tena nyumbani kwa ambao walipoteza mchezo wa kwanza kuangalia namna gani wanaweza kupata nao point tatu za kwanza za ligi msimu huu. Lakini bahati mbaya kwao wanakuja kwa mchezo nyumbani dhidi ya Yanga ambaye na yeye pamoja kwamba ameshinda mchezo wa pili dhidi ya Mbeya City, bado kiu ya mashabiki ni kuona timu yao kubwa kama Yanga ikishinda, wanasema ule ushindi tulivu, unawin ukiwa comfortable kabisa. Wanafahamu Yanga wana kikosi kizuri, wanafahamu Yanga wana benchi zuri la ufundi, lakini pia wana management ambayo imetulia kwa wakati huu. Kwa hiyo wanahitaji kuona timu yao kama kweli ipo kwenye title race, basi mechi za aina hii itakuwa ishinde ikiwa comfortable. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko very tricky, huwezi kusema ina urahisi mahala fulani au ina ugumu mahala fulani. Unaona mechi ipo katikati, unaangalia Kagera, of course msimu huu watu wengi hawajatazama, lakini wana wachezaji wazuri kwenye kikosi chao. Addition akina Vitalis Mayanga amerudi pale, Mbaraka Yusuf, wana aina fulani ya timu ambayo wanaweza kucheza mechi ya ushindani dhidi ya timu yoyote na wakampa changamoto. Tuliona mechi na JKT ambao walifungwa, si kwamba wakucheza vibaya, ni JKT waliweza kuconvert nafasi yao moja walioipata, Adamu akaweza akafunga, lakini kinyume na hapo Kagera walicheza mchezo wao mzuri ambao wako nao siku zote. Kwa hiyo Yanga inabidi waende kwa tahadhari. Unajua Yanga shida wanaipata sasa hivi, wapo kwenye pressure kubwa sana ya matokeo. Watu wanatamani Yanga ifanye vizuri na ipate matokeo ya haraka, lakini kwenye ile sayansi ya mpira ukiangalia Yanga timu yao kwenye mechi wanaanza wachezaji ile sei saba kwa wakati mmoja na hawakuwa na muda wa kutosha wa pre-season. Watu wamekuja kwa mafungu mafungu na watu wameingia mpaka karibia siku 4 kabla ya msimu kuanza. Kwa hiyo ukiangalia hiyo frame hapo ya muda ni ngumu kwa timu yote duniani kuweza kuclick kwa haraka na kuleta performance.
Ndio hapo hapo, kwa jicho lako la kitaalam, Yanga inatakiwa ifanye nini sasa kuelekea katika mchezo huu hapo ambao wanaenda kucheza ugenini kule Kagera?
Kubwa unajua Yanga ni timu kubwa na timu kubwa always ikienda kwenye mechi za aina hii za ligi na focus na pointi tatu, na ndio kitu ambacho mwalimu anatakiwa akiingize kwa wachezaji. Kwa wakati huu ambako hawajapata maandalizi ya kutosha, hawatakiwi kufikiria sana kuhusu performance, wanatakiwa wafikirie sana kuhusu matokeo. Wanapataje matokeo? Lazima ubase kwenye mbinu. Mwalimu uangalie fitness level wachezaji waliokuwa nao, uangalie quality yao na nani anaweza kusaidia na nani kwa wakati huu kwa haraka haraka wakaweza kudeliver kitu kizuri. Unaona kwenye pitch kuna kitu wanakionyesha wachezaji, lakini kuna wakati unaona wako juu sana, kuna wakati wako chini sana. Kuna mechi, kwa mfano mechi ya Prison, mechi ya Mbeya City, kuna wakati unaona wanaotoa mchezo kwa mpinzani, kuna wakati wanaochukua mchezo kwa upande wao. Kwa hiyo bado hawajapata chemistry nzuri, lakini kwenye mechi, sababu ligi inaendelea, lazima mwalimu uwe na wewe kwa wachezaji wao kwamba wakati huu tunapata matokeo ya alama tatu. It doesn't matter tumechezaje. Kwa hiyo ukipewa nafasi basi nenda kaonyeshe quality uliyokuwa nayo, tusaidiane kuweza kushinda mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Yanga unaona hawana plan B zaidi ya kupata matokeo ya ushindi. Hawana plan B, hawana plan C, wao wanafikiria kushinda ili at least waendelee kubakia kuitwa title contenders msimu huu. Bahati nzuri kwao wapinzani wao kwenye mbio za ubingwa Simba, Azam. Azam ameshinda mchezo wake miwili ya mwanzo, Simba ameshinda mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo bado gap haijakuwa kubwa sana. Kwa hiyo bado muda upo wa kuweza kujipanga na kuhakikisha wanafanya vizuri msimu huu, na muda huo ni kuanzia kwenye mechi ya Kagera. Kwa hiyo Yanga kiufundi unaweza ukasema mwalimu anatakiwa focus kuandaa wachezaji kiakili kwanza, wahakikishe kwamba wanaondoka na alama tatu pasina kujali nani ana muunganiko mzuri na fulani. Ukifuata hilo unaweza ukapata wakati mgumu, kwa maana ukawa unafanya selection ya kila muda. Unaona kwa mfano timu kama Namungo, mwalimu ana struggle sasa hivi kwa sababu unaona kila mechi anakuwa na kosi kingine, ni kwa sababu bado ana force kupata muunganiko na wakati huo anatakiwa apate matokeo. Kwa Yanga bila wakiepuka hicho kitu, wahakikishe wanapata wachezaji ambao kwa haraka wako fitness yao iko vizuri, wanaweza kuingia haraka kwenye timu na wakawapa matokeo ya ushindi mbele ya Kagera Sugar.
Ndio, ukimtizama Mwalimu Mecky pamoja na kikosi chake anakokutana na Yanga, anaonekana kuikamia zaidi Yanga na anaonekana kama anaiweza. Ukiangalia katika msimu uliopita wameweza kugawana pointi, manake aliweza kushinda baadaye kwa magoli 3, lakini japokuwa nao walipoteza kule kwao, lakini ni mchezo ambao unakuwa una ushindani zaidi. Uzani mentality hii kwamba itawasumbua zaidi Yanga wakienda hasa kule ugenini, na Mwalimu Mecky anaonekana kuijua Yanga, ama kuondoka kwa wachezaji haitakuwa shida.
Kwanza kwa michezo hii miwili ya kwanza iliyocheza Kagera, waonekana wana tatizo la kureplace watu ambao wameondoka. Zawadi Mauya amechukuliwa pale, Ali Kombo nafikiri, yes, alikuwa Mbeya City msimu uliopita. Bado Ali Nasor Ufudu, yes, Ali Nasor Ufudu hajaweza kuingia vizuri kuwa na zile quality ambazo yuko nazo Zawadi Mauya. Kwa hiyo bado unaona wana struggle kwenye eneo la chini, lakini vile vile Awesu ameondoka ambaye alikuwa ni miongoni mwa playmaker mzuri. Wana struggle saizi kina Ali Kagawa pale, kina Seseme at least kuirudisha ile chemistry ambayo ilikuwa msimu uliopita. Still bado hawajakuwa na muunganiko mzuri na wao, lakini wana timu nzuri ya kuweza kushindana. Unazungumzia kuhusu kukamia, unajua.
Mechi yoyote, let's say Kagera au hii ni nature ya mpira kote duniani. Inapokutana timu ya daraja la kati against timu ya daraja la juu, hiyo neno kukamia lazima liwepo kwa sababu tu ya nature ya mazingira yenyewe ya mpira wa miguu. Hizi ni aina ya mechi ambazo mwalimu uhitaji kutumia nguvu kubwa sana kumotivate kikosi chako. Wale kina Mayanga wanajua hizi ni mechi ambazo ni platform kwao, wafanye vizuri against top defenders waweze kupata nafasi ya timu ya taifa au kupata nafasi pia kupata malisho makubwa kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo ni mechi ambazo mwalimu Mecky pengine akawa asikamie, lakini motivation ya wachezaji ikabadilika kwenye pitch, ushindani ukawepo kwenye kiwanja. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo ni mazingira ya kawaida, si tu Tanzania wala si kwa Simba na Yanga, duniani kote. Kuna mechi Brighton anacheza na Chelsea, unaona kuna ushindani, yani quality ipo, watu wanachuana. Lakini Brighton against timu nyingine ya kawaida, unaona mechi inapwaya. Kwa hiyo ipo duniani kote, ni kwa sababu tu ya wachezaji kujimotivate wenyewe, kutumia mechi kubwa kama platform. Kwa hiyo Yanga as far as wao ni timu kubwa, wanatakiwa wajue kwamba wanakwenda kucheza na timu ambazo lazima zitaka kuonyesha ubora wao. Mbeya City ambao ilifungwa na KMC sio Mbeya City ambao ilicheza na wao. Hiyo ni ishara kwamba mechi yote dhidi yao ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, kwa sababu timu zingine zote zina focus kupatia, wanasema mileage yao kupitia wao. Kwa hiyo lazima wajiandae kwa. Na Kagera wana wachezaji wazuri, nimekwambia, yani wana timu nzuri ambayo kama utafanya makosa ya kujirudia kwa mara tatu tu watakuadhibu. Hawana wachezaji ambao utafanya makosa wataendelea kukosea na wao kuadhibu, hapana. Kina Mbaraka Yusuf ni watu ambao wana hiyo quality, wanaweza haraka kuingia kwenye nafasi na kuadhibu ukaweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo mimi kwa Kagera sioni kama wanakwenda kukamia. Ni tamaduni ya mpira ipo sehemu zote duniani, lakini pia ni tamaduni pia ya mpira wetu kwamba hizi mechi kubwa ni nafasi ya wachezaji wadogo, timu ndogo kuonyesha uwezo waliokuwa nao, at least kutengeneza platform yao ya career yao ya kimpira.
Ndio, yote kwa yote, kwa kumalizia sasa mambo mawili, unatarajia mchezo wa aina gani kuelekea katika mechi hiyo? Na cha mwisho kwa dakika chache, Carlinhos mchezaji mpya huyu wa Yanga, umepata kumtazama, labda wewe unamzungumziaje kiufundi namna alivyocheza zile dakika chache?
Carlinhos, unajua bad luck ni kwamba Yanga imemchukua Carlinhos yuko kwenye pressure kubwa sana, na mashabiki uliona walivyoenda kumpokea walikuwa na hamu ya kumuona, ile shauku ambayo walitengenezewa na viongozi wao walikuwa na hamu ya kumuona kwenye pitch, lakini wanasahau kwamba ile shauku ambayo viongozi walitengeneza ilikuwa ni sehemu yao ya PR kubrand ile tamasha lao la wiki ya wananchi. Unamtumia mchezaji kama yule ambaye anauzika. Unajua kuna wachezaji wamejaliwa wanauzika wao. Ni wanasema ni kama poster boy, yani ukimtanguliza hivi bidhaa yako inakwenda. Kwa hiyo Yanga hawakuacha kutumia hiyo fursa, wakamtanguliza Carlinhos mbele kwenye tamasha lao na ikawalipa. Unaona fan base ambayo imeingia pale, ilikuwa kuna attendance ya pale ilikuwa kubwa sana. Lakini baada ya tamasha lile tunakwenda kwenye michuano ya ushindani sasa, mechi za ushindani. Unamwangalia Carlinhos toka mwezi wa tatu Girabola, kwa maana ligi kuu ya Angola ilikuwa imesimama toka corona ilipotandika dunia na ligi yao haijarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa mchezaji kuweza kurecover haraka ndani ya miezi 5. Hiyo sayansi ya mpira inakwambia mchezaji akipata majeraha au akawa nje ya program za mazoezi ya kawaida kwa muda wa wiki 3 tu, utegemee kuiona fitness yake ikiwa katika usawa wa kushindana. Sasa mwangalie Carlinhos kwa miezi 5. Ulikuwa unategemea kuna kitu unabidi ukiandae kwanza ndio uweze kumtumia. Nobody ambaye ana doubt uwezo wake. Ni mchezaji mzuri. Fuatilia mitandao ya Angola, ukizungumza na watu wa Angola wanakuambia huyu ni promising, na wao wanashangaa imekuwaje amekuja Tanzania. Walikuwa wanatarajia pengine Angola aingie Afrika Kusini aweze kutoka naye nje kabisa ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, na dakika ambazo amecheza dhidi ya Mbeya City ameonyesha tofauti yake yeye na viungo wengine ambao katika klabu ya Yanga. Ni kitu ambacho Yanga walikuwa na kimisi muda mrefu katikati ya kiwanja. Ni mtu ambaye hakupi touch nyingi sana akiwa na mpira, hafanyi dribbling zisizokuwa na faida. Ni mtu ambaye vision yake inaangalia mbele. Anaingizwa dakika ya 70, dakika 75, timu haijafunga goli, midfielder mbele una Nchimbi, una Yakuba, una Sapong, hakuna haja tena kuendelea kupiga square pass kwenye eneo lako. Piga long diagonal pass, watapiga forward pass, utafute strikers, watu waweze kupata matokeo. Ndicho Carlinhos macho anacho na ndicho ambacho Yanga walikuwa na kimisi kwa muda mrefu. Aina nyingine ya midfield ambaye anaweza kupunguza hatua za kiwanja, zile mita za kiwanja, kuuvusha mpira na kubreak zile lines za timu pinzani. Carlinhos ameonyesha kwenye mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo ukishaona ile quality, unasubiri sasa apate fitness yake vizuri, awe fit and then aingie kuwasaidia kwa side Yanga. Quality amesha prove hilo. Lakini kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu ile pitch ya Kaitaba ni pitch nzuri ambayo inaruhusu wachezaji aina ya Carlinhos, aina ya kina Faisal, kina Niyonzima kucheza eneo ya mpira. Tegemea mchezo mzuri kwa sababu Kagera pia wana midfielder wazuri, Ali Nasoro Fudu, Ali Kagawa, Abdalla Seseme ni watu ambao sio piga mbele, hapana.
Ni watu wa kuweza ku entertain, wanaweza ku control game kwenye possession match na wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa Yanga midfielder wao kwa midfielder wa Kagera unatarajia kuona mechi nzuri ambayo itakuburudisha kuitazama. Haitakuwa mechi kama zile za biashara akiwa anacheza labda na Mwadui na Gwambina.
Gwambina.
Hapana, hii ni mechi ambayo unakwenda kuentertain, unapata burudani ya mpira, lakini pia unapata ufundi wa kujifunza kuhusu mikimbio, kuhusu pasi kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo sidhani kama kuna shabiki wa soka nchi hii, si shabiki tu wa Yanga, hata shabiki wa mpira ambao upendi Yanga na Kagera utatamani kuikosa hii mechi.